Jina langu naitwa Khalfan Nasoro Kihegu, ni bwana shamba wa kampuni ya Balton Tanzania ambayo makao makuu yake ni mkoani Arusha, lakini pia tunafanya kazi mikoa tofauti tofauti ikiwemo Zanzibar kwa maana ya Unguja pamoja na Pemba. Shughuli zetu ni usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa maana ya mbegu za mazao mbalimbali kama nyanya au kwa Zanzibar tunaita tungule, pilipili hoho ambapo pia inatambulika kwa jina lingine kama pilipili boga. Tuna mbegu za matikiti maji, tuna mbegu za vitunguu, tuna mbegu za mabamia, lakini pia tuna mbegu za carrot, tuna mbegu pia za Chinese pamoja na mbegu za cabbage ambazo ni mbegu maalum kwa mazingira ya joto, kwa sababu sio mbegu yoyote ya cabbage inaweza kukubali kwa ukanda huu wa Zanzibar kutokana na hali ya hewa ya joto. Kwa hiyo mbegu tulionayo sisi ni maalum hasa kwa mazingira ya joto. Kwa hiyo tunayo mbegu hiyo, na kwa hiyo sio tu hatuishi tu kwenye usambazaji wa mbegu, lakini pia tuna usambazaji wa viuatilifu kwa maana ya viuatilifu vya kukabiliana na visumbufu vya mazao kama wadudu pamoja na maradhi mbalimbali ambayo yanaathiri mazao. Lakini pamoja na usambazaji wa pembejeo, wakati huo huo pia tunatoa na elimu kwa wakulima, hasa kwa wale wateja wetu ambao wananunua mbegu, kwa maana ya mkulima anaponunua mbegu yoyote ya kampuni ya Balton, sisi tunakuwa na jukumu la kumfikia kwenye eneo lake. Kusudio letu kubwa la kuja hapa ni kuweza kuwafahamisha wakulima waijue Balton, lakini pia wajue bidhaa ambazo zinasambazwa na kampuni ya Balton, na pia waweze kupata elimu ya mazao mbalimbali. Na moja ya vitu ambavyo ni focus yetu kubwa kwa sasa hivi ni mazao mbadala ambayo ni tofauti na mazao yaliyozoeleka. Sasa hivi tunajaribu sana kuongeza nguvu ya ushawishi kwenye mazao kama ya vitunguu maji pamoja na zao la cabbage. Kwa hiyo tunawashajiisha wakulima waweze kuungana na sisi ili kuweza kupata pembejeo zilizo bora pamoja na kupata mwongozo ulio sahihi, kwa sababu kwa sasa hivi hatushauri wakulima walime tena kimazoea. Tunashauri wakulima walime kwa kufuata taaluma au elimu ambazo zitakuwa zinatolewa na wataalamu mbalimbali. Ndio maana tunaongeza nguvu ya kufanya mashamba darasa, mashamba ya mfano, kwa sababu mwamko umeathiriwa na mtizamo ambao wakulima wengi wanao, na mtizamo hasa waliokuwa nao au uliowaathiri ni ule mtizamo wa kuamini kwamba kitunguu hakiwezi kulimika au kufanya vizuri kwa Pemba. Kwa hiyo anayetumia mbegu bora na asiyetumia mbegu bora ni kwamba mbegu bora inakuwa ina sifa nyingi, hasa sifa za ustahimilivu ya changamoto, kwa sababu kwenye kilimo kuna changamoto nyingi huwa zinajitokeza wakati unafanya kile kilimo. Kwa hiyo ukiondosha wewe kama wewe kufanya zile shughuli mbalimbali za kuondosha zile changamoto za shambani, lakini pia ukiwa na mbegu ambayo yenyewe ina ustahimilivu wa zile changamoto inakuwa ni bora zaidi kwako, manake itaficha hata yale madhaifu yako ya huduma yatakuwa hayaonekani na shamba litaweza kufanya vizuri. Ninachowashauri na kuwashajiisha wakulima watumie vizuri fursa hii ya maonyesho na kopo ni faida kubwa ambayo mkulima anaipata kupitia kampuni yetu, kwa sababu hatushauri sasa hivi wakulima walime bila kufata utaalamu. Kwa hiyo tunawashajiisha waweze kufika, waweze kukutana na wataalamu.